Naam, basi wito kwa serikali kutekeleza ahadi yake ya kuhakikisha uwajibikaji wa rasilimali za umma ulishamiri katika sherehe za siku ya Sabasaba katika kaunti ya Mombasa.
Wakenya waliohudhuria hafla hiyo walionya dhidi ya matumizi mabaya ya rasilimali za umma na kuchukua muda kutoa heshima zao kwa watu waliouawa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya hivi majuzi ya kupinga mswada wa kifedha.
Waliwataja kuwa wazalendo waliosimama kidete katika kupigania utawala bora na uwajibikaji.
Ann Mburu anatuarifu zaidi kuhusu sherehe hizo katika kaunti ya Mombasa.
Leo asubuhi mjini Mombasa, Wakenya walimiminika katika bustani ya Uhuru kwa sherehe za siku ya Sabasaba, na hapa waliimba nyimbo za kizalendo. Kufuatia maandamano yaliyokumbwa na ghasia yaliyoshuhudiwa siku ya Jumanne mjini humo, maafisa wa polisi walishika doria barabarani. Ndani ya bustani ya Uhuru ni taswira ambayo ungekumbana nayo ukiingia kwenye bustani. Vipandikizi vya magazeti vilikuwa vimewekwa vikisimulia hadithi ya mwanzo wa siku ya Sabasaba. Taswira ambayo iliwavutia vijana waliojitokeza kwa hafla hiyo, kwani walionekana wakipiga picha na kuzama katika historia iliyokuwa ikionyeshwa kwa maneno na picha. Aidha, vijana walichukua muda kuwaomboleza waliofariki wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha na kuwataja kuwa mashujaa wa kisasa.
We are here in the great honor of our fallen heroes from Mombasa, that is Mr. Ombati, Mr. Giggs, and also Mr. Otieno, who died during the protest of Mombasa.
And we do see the protest in the last 3 weeks led by Gen Z as protests that were founded on the same principles of the sovereignty of the people and the supremacy of the Constitution. And we stand on those strong shoulders, and we continue to celebrate them because a country that does not respect and celebrate their heroes is a country that has lost direction.
Moja, wale wameumia tumeona tutawasaidia pia wapone, wale wamekufa tunasema nyinyi ni mashujaa, hamkukufa in vain. Tunawashukuru na tunawaenzi.
Waliahidi kuendelea kutetea utawala bora na uwajibikaji kutoka kwa viongozi.
We'll put you people on toes. You'll just have to do your mandate that it is there, that it is there. You live an extravagant life, you misuse public funds and nothing is done. So kindly, the same energy you people used on us when we were peaceful, harmless during the protest is the same energy. We just want to remind you, use the same energy for our leaders too. With that, I guess we'll be able to get a sustainable development.
We are saying as the young people, enough is enough. What we are requesting is a job, and what we are demanding is a good governance to the Kenyan people.
Wakati huo huo, walitoa wito kwa rais kutekeleza ahadi yake ya kuhakikisha uwakilishi wa vijana katika baraza la mawaziri na serikalini.
As someone has said, 60 years and above, wanatuongelelea nini? Wanatuambia nini? We are the generation right now and we are the ones that are going to move this country to the next level. Toweni wazee waende home, watulie, wanyamaze, tupate hizi opportunities.
Vilevile waliwasha mishumaa na kuwaombea waliofariki kama sehemu ya sherehe hizo. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.